Masterclass toka mwezi wa kwanza tumejifunza topics mbalimbali, mtaji, watu wameanzisha biashara na nini, lakini ikija kwenye biashara kuna hizi stages hizi, na naomba wakati watu wanaongea, mimi nilikuwa na recall vitu ambavyo najua vinaweza vikatusaidia kwenye team. Mtu yoyote akianzisha biashara, the first priority, nguvu yake kubwa anaiweka kwenye product or service, si ndio jamani? Akili yako yote, uwezo wako wote unaweka kwenye product or kwenye service yako. Kwa hiyo unakuwa una refine, unarekebisha branding, packaging, sio hiki, yani unaweka vizuri. Hii ni level ya kwanza kabisa. Mtu anaanza kutoa huduma au anaanza kutengeneza bidhaa. This is the first level. Then level ya pili ya growth inakuja kwenye distribution. Distribution. Sasa ukiwa peke yako, maana yake distribution sasa utaanza kumwomba mume wako, utaanza kuwaomba watoto, majirani wakupelekee mzigo sehemu fulani. Na usipofanya hivi, maana yake hautokuwa. For example, umepata wateja 10 kwa siku moja, maana yake utoke nyumbani, either ubebe yote mizigo 10, uende Kariakoo, utoke Kariakoo uende Mbezi, utoke Mbezi uende Tegeta, utoke Tegeta uende Kigamboni. By the time unamaliza siku hoi, utamaniki, you're tired, you're worn out. Ukiwa na timu inaweza ikakusaidia. Huyu anaenda Tegeta, mwingine anaenda huku, anaenda huku, wewe unaendelea kufanya vitu vingine. Distribution. Level inayofuata ni value chain. Value chain. Kwa Kiswahili tunaweza tukasema mnyororo wa thamani. Kujenga mnyororo wa thamani. Kwa mfano, mimi nikitaka, ngoja nichukulie mfano wa kazi yangu mimi ninayoifanya. Mimi nafanya events na mafunzo na madarasa. Kwa hiyo ili nijenge mnyororo wa thamani, maana yake niwe na ukumbi wangu, niwe na kamera zangu, niwe na kila kitu ambacho kinahitajika kwenye kazi yangu. Ndio maana unaweza ukakuta mtu mfanyabiashara kama Bakhresa ana mashamba yake, ana mashamba yake. Yale maembe yakishalimwa yanachukuliwa na magari yake, yanapelekwa kwenye kiwanda chake, mashini zinazochakata ile juisi za kwake, magari yanayosambaza ni ya kwake. Sio kama imeeleweka? Kwa hiyo wewe ukija ukapambana na yule mfanyabiashara wa namna ile, juisi anauza 500 na wewe ukaja unasema sasa nishindane naye, wewe unaitengeneza kama one man army, atashusha tu shilingi 100. Wewe ukishusha shilingi 100 imekula kwako, kwa sababu yeye anajua hii shilingi 100 aifidie wapi, aifidie shambani, aifidie wakati wanapeleka hayo, aifidie kwenye mashine ya yani anajua sehemu ya kufidia. Lakini wewe blender umeazima, sukari umenunua kwa mangi, umeme wa mme wako, si, yani mpaka ukusanye vile vitu vyote, gharama ni kubwa. Ukishusha tu shilingi 100 imekula kwako. Haya, then level nyingine ya mwisho kabisa sasa ni dominating the ecosystem. Sasa hapa ni kumiliki industry ya ile biashara. Sasa hizi level hizi mbili, hii ya value chain na ecosystem, hizi ni level kubwa. Hizi level hizi mbili, hii ya value chain na ecosystem, hizi ni level kubwa ambazo sisi wajasiriamali SMEs, small and medium enterprise, hatujafika huko. Hatujafika huko. Gloria anatengeneza juice, hajafika huko. Kwa utakuta bado anakusanya vitu tofauti tofauti, hana shamba lake, hana, anatengeneza juice ya tende, juice ya nini, hana hivyo vitu, ana outsource hivyo vitu. Kwa hiyo SMEs au wajasiriamali wengi tuko hapa na hapa. Sasa unaweza ukaona kwamba mbona hizi level hizi nitafika lini? Kitendo cha kufika kwenye hii level ya distribution ambapo una uwezo wa kusambaza biashara yako, you will do well.
Samahani, hiyo dominating ecosystem ndio nini unasema?
Yes, madam. Dominating the ecosystem maana yake tukitaja tukisema kwamba kampuni gani ambazo zinauza soda, kuna majina yanatajwa. Tutaje kampuni ambazo zinauza fresh juice, kuna majina yanatajwa. Maana yake hao ndo wamedominate ecosystem, wamedominate hiyo industry hiyo. Tukisema nguo,
Hata kama skuli yani.
tukisema shule, international schools. So sisi kwa upande wetu tunaweza tukajitahidi, hakikisha product yako ni nzuri sana, kwamba hata ukipata timu wakipeleka hii product wasidhalilike. Kuna kampuni au kuna bidhaa ambayo utamleta mtu wa marketing akiangalia hivi mpaka yeye mwenyewe anaona aibu kuitangaza. So make sure the product or the service is good, standard, inakidhi mahitaji ya wateja. Then nenda kwenye level ya pili ambayo ni distribution. Sasa kwenye distribution jiulize, unafahamika wapi? Unafahamika Mikocheni tu. Sasa hivi kuna social media, maana yake kama physically unafahamika Mikocheni, unaweza ukafahamika dunia nzima kwa kupitia social media. Kwa sababu tukizungumzia distribution, distribution is not all about kudistribute product as product. Sometimes it is about distributing the ideas. Mawazo yako ya distribute. Agnes amevaa wigi na akina mama wengine humu. Nilisoma historia ya wigi zilivyokuja Afrika. Hawakuleta wigi mwanzoni, walianza kutuma picha na video za akina mama waliovaa mawigi. Sometimes it is about distributing the ideas. Mawazo yako ya distribute. Nilisoma historia ya wigi zilivyokuja Afrika. Hawakuleta wigi mwanzoni, walianza kutuma picha na video za akina mama waliovaa mawigi. Kwa hiyo akina mama wa Kiafrika wakaanza kuangalia nywele zao, wakaona mbona sisi tuna vipilipili, hizo zinatufaa. Kwa hiyo mzigo ulivyotua Afrika, kwa hiyo they first distributed the what? The idea. Kuna ideas ambazo sisi hapa tunaziamini, lakini they've been distributed. Nani alisema kwamba ukipata ajira lazima upate mkopo uchukue gari, si ndio? Eh? Lakini vijana wengi si wanafanya hivyo, akishapata anachukua mkopo. Haya, nani alisema kwamba ujenge kwanza ndio usije ufanye mambo mengine? Kwa hiyo hizi ni ideas ambazo zimesambaa. Nani alisema kwamba usome darasa la saba, ukimaliza darasa la saba uende sekondari, ukitoka sekondari uende chuo, usipopita hiyo system maana yake wewe hueleweki. These are ideas that have been distributed na tumezikubali. Lakini je, hakuna wengine ambao hawajapitia hiyo process na hawakufanikiwa? Wapo. Kwa wale ambao walisoma, walikuwepo kwenye masterclass ya sales, mnakumbuka sales triggers. Tulisema one of the triggers ni fear. Unaweza ukatrigger fear ya watu kwamba kama wewe una kampuni na huja file tax returns, kuna haya mawili yatatokea. Moja, utafungwa, na pili sijui nini na nini. Mtu akiona anaku-DM. Sasa unanisaidiaje? Tumeelewana jamani, eh? So make sure the product is okay, then make sure unaanza kutengeneza strategy ya distribution. Sasa kwenye distribution hapo ndo timu inapokuja. Hapo ndo tunapokuja kwenye kujenga timu. Sasa naomba nisikie upande sasa wa wale ambao wana timu. Kwenye hii timu nataka uiangalie team kama system. I want you to look at a team as what?
As a system, how the system works. Wangapi wanajua digestive system? Tunajua eh? Ukila chakula kinaanzia mdomoni, kinaenda sijui kwenye esophagus, sijui small intestines, large intestines, kinashuka. It's a system. Ukiwa umelala, hiyo system inaacha kufanya kazi. Wangapi wanajua digestive system? Tunajua eh? Ukila chakula kinaanzia mdomoni, kinaenda sijui kwenye esophagus, sijui small intestines, large intestines, kinashuka. It's a system. Ukiwa umelala, hiyo system inaacha kufanya kazi. Respiratory system, mfumo wa upumuaji, ukilala unaacha kufanya kazi. So nataka na sisi tukilala timu iweze kufanyaje? Ukisafiri timu iweze, maanake ukifika kwenye hiyo level umetengeneza system. The simplest way, mchezo ambao unaeleweka na kila mtu ni mchezo wa mpira. Hata akina mama wanaofuatilia, na sasa hivi akina mama wengi wanabeti, wanajua timu za Turkey, wanajua timu za Norway, za Russia ambazo hata sisi hatuzijui, wanabeti kabisa. Game inachezwa na watu wangapi jamani? Timu moja 11, eh? Ambao mtu wa kwanza ni goalkeeper, mara nyingi anakuwa namba 1, si ndio? Eh? Aya, wanaojua wanisaidie. Mabeki sasa, kulingana na formations tofauti tofauti, kuna namba 2, tuseme namba 3 na namba 4. Game inachezwa na watu wangapi jamani? Timu moja 11, eh? Ambao mtu wa kwanza ni muda mrefu sana. Hii ni 442. Kwa hiyo hapa 4, 6. Hii ni formation ya 4-4 4-4-2, si ndio eh? Hii ni team. Sasa kuna mchezaji ambaye mara nyingi hatumuhesabu kama mchezaji, ambaye ni kochi sasa, si ndio jamani? Lakini kumbuka huyu hayuko uwanjani, na coach wakati mwingine sasa hivi kwenye rules za game, sasa hivi kocha akizingua anapewa red card. Kweli sio kweli? Anapewa red card, anaondolewa kwenye touchline. Lakini kocha akiondolewa kwenye touchline, game itaendelea au haitoendelea? Kwa nini itaendelea? Tayari ameshatengeneza system. Sasa turudi kwenye biashara zetu. Tumetengeneza hii system kwamba ukipewa red card, mguu katenguka, uko hospitali, ukaumwa kidogo, ukasafiri, ukapata msiba, timu yako itaendelea kucheza? Naomba mgeukie jirani yako, muulize.
Namuuliza unayo timu naambia hapo.
Hapo sasa timu itaendelea kucheza? Eti focus. Timu itaendelea kucheza?
Timu nayo iko hiyo.
Kwa sababu inafika wakati wewe founder hutaki kutoka, hata kwenda kujifunza tu huwezi. Ukipata msiba utatuma tu rambirambi, hauendi, kwa sababu unaona nikiachia hapa, I say mambo yataharibika. So that is why it is very important kujenga team na kuimaintain. Upande huu, wale ambao walisoma kitabu cha Robert Kiyosaki Cash Flow Quadrant watakuwa wanaujua huu mchoro. Wale ambao walisoma kitabu cha Robert Kiyosaki Cash Flow Quadrant watakuwa wanaujua huu mchoro. Kiyosaki anasema E ni employee, ameajiriwa.
S ni self employed, amejiajiri. Sasa watu wanachanganya huyu na huyu. B ni business owner, alafu I ni investor. So E yuko chini ya mtu, fanya masaa 8, anapata mshahara wake mwisho wa mwezi, ana freedom kidogo kuhusu muda wake. S amejiajiri. Sasa kwa nini wanachanganya hawa watu wawili? Wakati mwingine tunafikiri kwamba nikijiajiri nimekuwa mfanyabiashara. Kuna mtu amewahi kudefine kwamba ili uwe mfanyabiashara lazima uwe umetengeneza system, kwamba unaweza ukaondoka kwenye biashara yako siku 90 na biashara ikaendelea vizuri. Kama huwezi, maana yake wewe you're self employed, umejiajiri. Tumeelewana? Kwa hiyo tukijiita wafanyabiashara sawa, lakini kwa wale wanaoelewa watakuwa na kujua kwamba wewe ni self employed. Ili uwe mfanyabiashara, business owner, uwe una system, una accountant, una mfagiaji, una HR, una everything that is needed.
Samahani, S nini? Self employed.
Self employed. Tumeelewana? Kwa upande wa investor, investor now that one is a bigger thing, kwamba yeye hela yake inamfanyia kazi. Now let us come to the team. Let us create biashara. Hii ni biashara na naomba tuitengenezee team, the minimum number of team, yani the smallest number of team. Alafu baadaye wewe unaweza ukaongezea mengine. Kwa mfano, nikianzisha biashara na nataka niwe na team, department zipi za msingi natakiwa niwe nazo? Naomba tushirikiane. Department ya kwanza, tuseme biashara ya Zaudia, anatengeneza bites. Haya, biashara ya bites, korosho, visheti, keki, sambusa and all that. Yes, Nasir.
Nilikuwa department inaanza kwanza marketing.
Marketing. Finance, marketing, finance, production team. Tutaichambua vizuri kama kuna nyingine ambazo zinaweza zikaingiliana. Yes?
Maana pia nataka niongeze kwenye marketing, tunaona marketing and branding.
Ndio. Marketing, branding. Na wakati mwingine wanaiweka pamoja na sales. Nyingine
Finance and procurement.
finance and, kwa hiyo finance, admin, procurement.
Administration.
Tuwaweke wote hapa. Aha. Kuna nyingine tumesahau. Angalia kwenye timu yako, Madam Adija, wewe una timu kubwa. Yes.
Transport.
Transport. Yes. Customer service. Nimesikia distribution, eh? Iwe nyingine au iweke hapa
Transport.
kwenye transport, eh? Distribution. Okay. Yes. Security. Safety. Yes. IT. To have full maximum potential, angalau awe na watu 7 au zaidi, kwa sababu department inaweza ikawa na watu zaidi wawili, zaidi ya wawili ya mmoja, si ndio? Kwa tuseme minimum watu 7.
Na hela
Customer service anaweza akawa
punguza watu. Hivi nikitisha mimi ni biashara ndogo, watu saba nitalipa
admin. Ehe.
kwenye production na transport na distribution.
Yes. Na transport tunaweza tukamaji hizi mbili.
Yani utafuta mtu mmoja ambaye anaweza kufanya vitu vyote hivyo sasa.
Okay? Lakini at least tumepata picha kwamba mfano kama Agnes anatengeneza wine. Lakini mimi nikienda pale kwa Agnes namkuta yeye ndo anatengeneza, namkuta yeye ndo anapaki wine, Kweli sio kweli mama? Na wakati mwingine anachukua gari yake anaenda na deliver. Kwa hiyo at least sasa tu ukishaona kwamba ili niweze kuongeza wigo wa production na results za kampuni yangu, lazima niwe na watu angalau 5, 6, 7. Kwa hiyo anza kufikiria kwamba sasa hawa watu hawa wangapi naweza nikawalipa wawe full time na wangapi naweza nika outsource, kwa sababu bado nakuwa. Kwa sababu ukiwa bado unaanza unaweza ukasema mtu wa finance naweza nikamfanya CPA awe consultant wangu, anakuja mara moja kwa mwezi kufile return zangu na kunifanyia auditing na accounting, si ndio? Haya, huyu wa transport naingia mkataba na bodaboda mmoja, yeye anakuwa na deliver. Then nakuja kwenye IT.
Unajua pesa kwamba itakuwa riski
Yes,
akiumwa kupata gari.
akiumwa sasa, hapo ndo unatakiwa uwe na alternatives. Ukimpigia huyu, bwana mimi niko mbali, unampigia mwingine, sawa? Kwa sababu you're still growing, lazima uangalie pia budget yako. It's not about kujaza watu kwenye ofisi yako, kuonyesha watu kwamba nina timu kubwa, wakati watu wanalia mshahara wapi. Kwa hiyo na wewe unaweza ukaangalia kwamba out of these 7 mimi naweza nikaziminya zikawa department tatu tu, kwamba huyu wa marketing atakuwa na branding na sales na IT. Kwa hiyo na wewe unaweza ukaangalia kwamba out of these 7 mimi naweza nikaziminya zikawa department tatu tu, kwamba huyu wa marketing atakuwa na branding na sales na IT, department moja hiyo. Wa finance na outsource. Production ni muhimu sana, mfano kwa Zaudia muhimu sana awe na mtu wa production. Transport outsource. Customer service tutafanya, huyu wa marketing na mimi founder tutafanya, si ndio? Security tutafanya, tutalinda au tutanunua mbwa wetu. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe kuangalia. As you grow unaanza sasa kupachika watu hapa, lakini at least tumeshajua kwamba huku timu ni watu 11. Sasa wewe ili timu yako ikamilike unahitaji department 7 ili angalau timu yako ifanyeje, ikamilike. So naomba uandike hapa hizi departments, alafu zipi ambazo wewe hauna.
Hamna hata moja ila wote.
Kuna mwingine amesema hamna hata customer service ipo na marketing anazo 3. Kwa na wewe jifanyie tathmini kwamba nakosa ngapi, nipange bajeti zangu, nipige kazi ili kwa sababu the more unavyoongeza team itakusaidia hata kuongeza sales zako. For example, kama mimi sina team na kuna wateja wanapiga simu, mpaka mimi nimalize hili darasa ndo nianze kuwapokea. Lakini kama nina mtu mwingine anapokea, maana yake huku nafundisha, kuna kazi nyingine zinafundisha. Kuna mtu anaagiza vitabu mpaka mimi nimalize alafu nimpelekee? No. Kwa hiyo kuna mtu mwingine ambaye ana distribute. Nafundisha vitabu kule vinapelekwa kwa wateja. Itaongeza sales zako. Ndio ile maana ya distribution. Distribution kwenye kupata watu ambao wanaweza wakafanya vitu vingi, kufikisha ujumbe sehemu nyingi, lakini pia it also involves kufungua matawi. Na kufungua matawi sio lazima ulipie kodi sehemu fulani. Nenda kwa mtu tayari ana jengo lake, mwambie mimi naomba uwe agent wangu. Mkubaliane. Nitakuwa nakupa 40% au 30% kwenye kila bidhaa. Au mimi nitachangia kodi. So nalipa 300,000, mimi nitachangia 100,000, lakini products zangu ziwepo hapa. Ni pia it also involves kufungua matawi.
Na kufungua matawi sio lazima ulipie kodi sehemu fulani. Nenda kwa mtu tayari ana jengo lake, mwambie mimi naomba uwe agent wangu, mkubaliane, nitakuwa nakupa 40% au 30% kwenye kila bidhaa, au mimi nitachangia kodi. So nalipa 300,000, mimi nitachangia 100,000, lakini products zangu ziwepo hapa. Tumeelewana eh? Lakini it is very important for you to have a team. La sivyo your business will not scale. Utakuwa pale pale, miaka nenda miaka rudi, sales zako zitakuwa zile zile. Ukitaka kuongeza wigo, lazima ukubali kufanya kazi na watu wengine. Sasa building a team has its challenges. Has its challenges. And one of the challenges ni kuwajua watu. Kuwajua nini? Watu. Kama hujui interpersonal skills, hujui persona za watu, itakula kwako. Kuna watu ambao ni introverts, kuna wengine ni extroverts. Kuna watu wanaitwa sanguine. Sanguine akifika sehemu lazima ijulikane kwamba amefika. Ukitaka kuongeza wigo lazima ukubali kufanya kazi na watu wengine. Sasa building a team has its challenges. Has its challenges. And one of the challenges ni kuwajua watu. Kuwajua nini? Watu. Kama hujui interpersonal skills, hujui persona za watu, itakula kwako. Kuna watu ambao ni introverts, kuna wengine ni extroverts. Kuna watu wanaitwa sanguine. Sanguine akifika sehemu lazima ijulikane kwamba amefika. Tunawajua eh? Yaani akiingia humu atawasalimia wote. Hey, mko salama? Mko salama? Huyu ni sanguine. Sasa CIA waliwahi kutengeneza kanuni, formula ya kujenga timu. Wakasema timu yako isikose hawa watu wanne. Timu yako isikose hawa watu wanne wenye tabia hizi, na wakatumia wanyama, wakatumia lion, wakatumia cheetah, fox pamoja na bear. Tunawajua hao wanyama eh? Wakasema hivi, kwenye timu yako lazima uwe na lion au wewe uwe lion. Lion ni mtu ambaye anafanya maamuzi, decision maker. Kwenye timu yako lazima uwe na lion au wewe uwe lion. Lion ni mtu ambaye anafanya maamuzi, decision maker. Lazima kuwepo na mtu ambaye maamuzi yakihitajika anafanya. Mteja amepelekewa bidhaa, hajafurahia, anapiga simu, analalamika, lazima maamuzi yafanyike. Afidiwe, hela yake irudishiwe, apigiwe simu, aombe msamaha, afanye, lazima maamuzi yafanyike. Ukikosa huyu mtu mambo hayatoenda. Fox ni mtu ambaye ni strategist, mtengeneza mipango. Anasema watu wenye akili nyingi. Anakaa, anatulia, anasuka kwamba ili tuweze kuuza pisi 100 lazima tufanye 1, 2, 3, 4. Anaandika mpango, strategy nzima ya marketing na sales. Lazima kuwepo na mtu ambaye wa namna hiyo. Cheetah huyu ni action taker. Hawa ni watu ambao wao ni kufanya kazi. Tengeneza mpango, yeye anaenda anatekeleza. Tengeneza strategy, unampa, ana implement. Fanya hiki, tengeneza vizuri, mwambie nenda. Yaani yeye ni mtu wa field,